Habari ya jioni, ni mara nyingine tena na tuna sifa na utukufu kuweza kumshukuru Muumba wetu wa mbingu na nchi. Jioni ya leo nakuletea mada inayosema ufanye nini pale ambapo huna za hisia za kimapenzi. Hii ni mada ambayo nimeifundisha wiki iliyopita katika redio yetu pendwa hapa Mbeya. Kwa wale ambao walioko mkoa wa Mbeya wanafahamu redio ya Highland FM ambayo inaenda kwa masafa ya 92.5. Hiyo ni kwa hapa Mbeya tu. Lakini pia kwa wewe ambaye uko mkoani sasa hivi na umepata nafasi ya kuweza kuangalia video hii katika chaneli yangu ya YouTube, nadhani itakuwa ni faida kwako na wewe ukaweza kujifunza kitu fulani. Ufanye nini pale ambapo huna za hisia za kimapenzi? Hili limekuwa ni swali kwa wanandoa wengi, limekuwa ni swali kwa watu wengi wamekuwa wakiniuliza, na watu wengi wamekuwa wanalalamikia swala la kukosa hisia za kimapenzi. Lakini leo nataka, jioni ya leo nataka tuweze kuongea kiundani zaidi, ili kwa namna moja ama nyingine niangalie namna gani ya kuweza kusaidia wewe ambaye una changamoto kama hii. Cha kwanza ambacho huwa kinajengeka katika akili zetu ni swala la hofu. Pale inapotokea umeshindwa kumfikisha mke wako kileleni, umeshindwa kumridhisha mume wako kitandani, kuna swala la hofu ambalo huwa linakuja. Kuna swala la kukosa kujiamini ambalo huwa linakuja. Sasa swali ni kwamba unapopatwa na hali kama hii, hutakiwi kutetereka, hutakiwi kuwa na wasiwasi, unatakiwa kusimama imara. Ondoa hofu ulionayo. Inawezekana usiku wa jana umeshiriki tendo la ndoa na mke wako na umeshindwa kumfikisha kileleni. Inawezekana wiki iliyopita ama siku mbili zilizopita umeshiriki na mume wako ukashindwa kumuonyesha mapenzi mazuri ya kitandani. Acha kujijengea hofu. Hofu inaweza ikakufanya ujione kwamba umeshindwa ama ujione kwamba huwezi, lakini kumbe unaweza. Kwa hiyo cha kwanza, ndugu mtazamaji ambaye unatazama channel hii, ninachotaka niweze kuongea na wewe, cha kwanza kabisa, ondoa hofu ambayo inakukabili. Achana na hofu na anza kujiamini, anza kujikubali wewe mwenyewe binafsi. Lakini mtu anapojengwa na hofu anaingiwa na nini? Anaingiwa na hali ya kukata tamaa. Hii ni moja ya changamoto ambayo inatokea wengi. Napata wanandoa wengi ambao wananiambia, dokta, kwa sababu nashindwa kusimamisha uume wangu, kwa sababu nashindwa kuanza kushiriki tendo la ndoa na mke wangu, kila ninapojaribu najikuta uume wangu unaishiwa nguvu. Kwa hiyo ninachokifanya naona bora niache tu, ni tuendelee kulala hivyo hivyo. Kafika baba mmoja ambaye ana umri wa miaka 52, ni almost karibia umri wa baba yangu mzazi. Kafika ofisini kwangu ananiambia imebidi, baada ya kuona kwamba anamsumbua sana mke wake, ilibidi aweze kutafuta kitanda kingine waweze kulala tofauti yeye na mke wake. Ndoa hii hatua iliyofikia ni hatua ya kukata tamaa. Pale hofu inapokuwa imeingia katika ndoa yako, katika mahusiano yako, hasa katika swala la tendo la ndoa, watu wengi huwa wanaingiwa na hali ya kukata tamaa. Leo hii tuna wimbi kubwa la wanandoa ambao wengi wao wana muda mrefu hawajashiriki tendo la ndoa. Inawezekana ikawa ni wiki mbili, inawezekana ikawa ni mwezi, lakini kuna wengine mpaka hata mwaka au miaka. Hivi vitu vipo na watu wanaishi na maisha yanaendelea. Wengine uliona kama ni swala la kawaida, lakini ni kitu cha hatari sana katika ulimwengu tulionao leo. Maradhi ni mengi, vishawishi ni vingi, ndoa nyingi zinavunjika, mahusiano mengi yanavunjika. Kwa hiyo ni swala ambalo wanandoa wanapaswa kuweza kulizingatia kwa kiasi kikubwa. Jioni ya leo katika channel hii nimekuja kukwambia suluhisho lipo. Usikate tamaa. Inawezekana una changamoto kama hii, umeshajikatia tamaa tayari. Hutakiwi kujikatia tamaa we mwenyewe binafsi. Suluhisho lipo. Suluhisho ni nini? Suluhisho ni huyu dokta ambaye unamwangalia katika video hii. Mimi kama mtaalamu wa sayansi ya mapenzi nipo kwa ajili ya kukusaidia na kukudadavulia. Sayansi ya mapenzi maana yake ni nini? Sayansi ya mapenzi tunagusa vitu ambavyo viko ndani zaidi katika mahusiano yako. Tunaangalia namna gani ya kuweza kukusaidia ili vitu hivi viweze kukusaidia kuweza kuboresha elimu yako au maisha yako ya kimahusiano, especially katika swala la tendo la ndoa. Kwa hiyo cha kwanza ambacho huwa kinapelekea hali kama hii kuweza kujitokeza, wanaume wengi na wanawake wamekuwa wakitupa lawama, wakitupa Wakitupa malalamiko kuhusiana na uzazi wa mpango. Ni kweli hii imekuwa ni moja ya changamoto. Wanawake wengi ambao wanapitia katika shida kama hii wanajikuta wanakosa hisia za kimapenzi, anakuwa hana hamu ya kufanya mapenzi, kwani kwa sababu tayari uzazi wa mpango umemharibu kwa kiasi kikubwa na unaenda kuvuruga homoni zake, anajikuta anakuwa ni mtu ambaye hahisi chochote. Kwa hiyo hii ni moja ya changamoto pia ambayo wanatokea. Lakini sababishi kingine ni yule mtu ambaye ameumizwa kwa kiasi kikubwa katika mahusiano. Leo napata kesi nyingi sana. Amenipigia simu kaka mmoja kutoka Arusha ambaye analalamika kwa kiasi kikubwa ni namna gani mwanamke aliye naye amemuumiza kwa kiasi kikubwa. Huyu mwanamke mara tu baada ya kuwa amepata kazi sehemu fulani amebadilika ghafla, amekuwa ni mtu ambaye anampa kauli mbovu. Anamwambia, mimi kuanzia na sasa hivi sina hisia na wewe za kimapenzi, hivyo hebu naomba tuweze kufanya utaratibu wa kulea tu mtoto wetu. Sasa unaweza ukaona hao walikuwa ni wanandoa, lakini baadaye ikatokea changamoto fulani, wakapishana kidogo, huyu akaenda huku na huyu akaenda huku. Leo hii mwanaume anajaribu kwa hali na mali kuweza kurudisha haya mapenzi, kuweza kurudisha hii ndoa kama ilivyokuwa hapo awali, lakini inakuwa ni changamoto. Mwanamke anachomwambia, anamwambia mimi sina hisia na wewe za kimapenzi. Kaka huyu ameumia, anasikitika, ikabidi aweze kunitafuta kwa njia ya simu na kuweza kunipigia na kuweza kunieleza. Kwa hiyo watu wengi pia ambao wanakutana na maumivu ya kimapenzi, aidha umeumizwa na mpenzi wako wa zamani, uliachana na mume wako, umeachana na mke wako, hali hii pia inaweza ikatokea. Lakini swala jingine pia, hata masuala ya kiuchumi inaweza ikatokea pale mwanaume, especially sisi wanaume tuna changamoto nyingi, uwaze kuhusu watoto, uwaze kuhusu familia. Vyote haya unatakiwa ni wewe ni kama mwanaume uweze kuhudumia kama baba wa familia. Pale mwanaume unapokuwa unajikuta kipato chako ni kidogo na hakijitoshelezi, unaweza ukajikuta pia upo katika changamoto hii ya kukosa hisia za kimapenzi. Sasa kama wewe ni mwanaume ambaye pia unajikuta katika hali kama hii na unatazama video hii ama unatazama channel hii katika ukurasa wangu huu, hebu pata kitu cha kuweza kujifunza. Twende katika sehemu yetu ya pili ili tuweze kujifunza na tuweze kuangalia suluhisho namna gani sasa pale tunapokuwa na tunajikuta hatuna hisia za kimapenzi tufanye nini? Twende katika video ya pili. Mwenyezi Mungu akubariki.